Migogoro ya wakulima na wafugaji katika wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro imepungua baada ya makundi hayo mawili kupatiwa elimu juu ya sheria ya ardhi, jambo lililowezesha kila kundi kuheshimu haki za kundi lingine.
Hata kijana wangu hapa sasa hivi kaelezea kwamba huwa wanamaliziana huko huko. Inafika sasa wewe mkulima inabidi umbembeleze mfugaji, mkae angalau akurudishie. Wewe mwenye mali ulioliwa unambembeleza nani? Mfugaji. Hebu tumaliziane, nirudishie angalau kidogo. Kwa nini? Kweli sheria zipo na sheria zinafatwa, lakini hazitekelezeki. Bado usimamizi wa sheria ni mgumu. Mgumu kwa maana ipi? Mahakama ndio kitu cha mwisho. Kikishaamua ndio hivyo hivyo. Unatafuta ushahidi. Ng'ombe zimeingia usiku, umelala nyumbani. Umefika, umefuatilia nyayo zimefikia kwenye bumba la Masai. Unaeleza na kwamba ulikuwa na uhakika kama za kwangu mimi. Uliziona zinachapa gani? Utaanzia polisi. Polisi anakuambia umezijua za nani? Zinachapa. Umeona nyayo, chapa utaijua. Pale tayari haki imefanya? Imepotea. Sasa labda zinaingia mara tatu. Hujaziwinda usiku. Usiku umefika pale huna shahidi, si utaamua ufyeke? Haya ndio migogoro inayokuja, usimamizi wa sheria mheshimiwa mzito.
Kwa sababu mwenye nyika hii hakuna, wote tumeihamia nyika hii. Mkulima ameihamia, mfugaji ameihamia. Hakuna hakuweza kusema hii ni nchi yangu, kusema mwingine sio mwenye nchi hii. Tukiulizana hapa sasa hivi, wewe umetoka wapi, wewe umetoka wapi? Hapa itakuwa ni kichekesho. Utakuwa baba yako ametoka Zanzibar, mwingine ametoka Afrika Kusini, mwingine ametoka Arusha, mwingine ametoka sijui Babati. Sasa hii nyika ndio imekuja kutukusanya ili tutafute kufikia mwafaka wa kweli. Lazima kila mtu ajue kwamba kila mmoja ana haki katika ardhi hii, si mkulima, si mfugaji. Maana kuna lugha ambazo zinatumika hapa, wao wapo tu, wao wapo tu. Hiyo sio usuluhisho za migogoro. Wapo ndio, kwa sababu si wamezaliwa na wako kwenye nchi yao na wapo kwenye vijiji hizo ambayo mmeanza wote kwa pamoja. Kwa nini yeye alikosa haki vipi leo aonekane kwamba yeye ni mtu wa kusemwa huyu mfugaji? Ni kwa sababu lugha zinazotoka kwenye lugha migogoro.
Hata hivyo, pamoja na migogoro hiyo kupungua, bado vyombo vya sheria ikiwemo mahakama na jeshi la polisi vimeendelea kulalamikiwa na makundi yote mawili kwa kutosimamia haki kwa haraka bila ya upendeleo. Hayo yameelezwa Januari 15 katika mkutano wa amani na elimu shirikishi kwa umma kuhusu utatuzi wa migogoro ya ardhi wilayani Mvomero mkoani Morogoro, ulioshirikisha wafugaji, wakulima, viongozi wa dini pamoja na wazee maarufu kwa ufadhili wa Foundation for Civil Society FCS. Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Morogoro, Moro PC, Nixon Mkilanya, amewataka wakulima na wafugaji kuendelea kushirikiana katika nyanja mbalimbali na kuacha mapigano na kudumisha amani, kwani migogoro mingi ya ardhi imekuwa ikiathiri watu wengi.
Sisi tunatamani Mvomero iwe ya amani kupita hapa tulipo, iongezeke amani ili tuweze kufanya shughuli zingine za kimaendeleo. Inapovunjika amani, maendeleo hayapo, kwa sababu huwezi kwenda shamba unaogopa mfugaji atakukuta, na wewe mchungaji huwezi kwenda kuchunga, utaogopa mkulima watakuvamia, watakupiga pale. Kwa hiyo naomba tutengeneze, lakini hii lisiishie kwenu tu. Hii amani na hizi hekima hizi zirudi mpaka kwa vijana wetu huku chini mnapokaa nao. Nyinyi mareogenani, mwambie Molani na watu wengine, jamani, wale ni binadamu kama sisi. Na nyinyi wazee wengine wa kimila ambao mko maeneo haya, mwambie kwamba wale ni binadamu kama sisi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Baraza la Ardhi na Nyumba Morogoro, Omar Mbega, akawaeleza wadau hao kuhakikisha wanafuata haki.
Stahiki za kufuata ili wasifanye nini? Wasisababishe mgogoro zaidi. Sawa jamani? Tunajifunza hapa mgogoro huu unasababishwa na nini? Mgogoro huu unatatuliwaje? Tunaupeleka kwenye mamlaka ipi? Haki zako kwenye mamlaka hiyo ni zipi? Unaweza kufika mpaka hatua ipi? Sisi tunapokuwa tukijifunza jamani. Kwa hivyo hivi ndivyo vitu ambavyo tunavitaka.
Hivi ndio ifike sehemu hata ukipigwa kofi haurudishi makofi, unajua sasa napaswa niende kwenye mamlaka fulani ambayo itanisaidia kunipa haki yangu ya msingi ambayo inanyang'anywa na huyu aliyenifanyia kitendo ambacho sio sahihi.